Bwana, tulisikia na tuliona baadhi ya story ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu Country Boy pamoja na lebo ambayo alikuwa amesaini ya Konde Music Worldwide. Lakini watu hao walimaliza mkataba wao vizuri kabisa, kwani Konde Music Worldwide waliweza kumtakia heri na kumshukuru msanii huyo kwa kipindi chote ambacho ameweza kufanya naye kazi. Sasa kwa nini mimi nakuletea hii story hapa leo? Story ambayo nakuletea inatoka kwake msanii Moni Central Zone kupitia katika kipindi cha Empire ambapo alikuwa anafanya mahojiano. Sasa aliweza kufungua kwamba yeye ni mtu wa karibu sana na Country Boy, na wengi tunajua kabisa ukaribu wao ni wa kitambo kidogo, na aishafanya baadhi ya nyimbo pamoja. Sasa wakati wako pamoja na wanaendelea kufanya harakati zao, wanapiga na story nyingine tofauti tofauti. Lakini sasa kupitia kwenye kipindi hicho, Moni Central Zone aliweza kufunguka ya kuwa hivi sasa Country Wizzy au Country Boy ana mipango ya kufungua lebo yake mwenyewe. Sasa hii imeweza kuzua komenti za watu mbalimbali na wadau mbalimbali wa muziki kujiuliza, hey, ni aje tena Country Boy anataka afungue lebo yake? Na maana aliamua kutoka Konde kwa sababu ya kwenda kuanzisha lebo yake, au aliona kuna maslahi na akaamua kwenda kufanya vya kwake. Hii imewapa maswali mashabiki wengi wa Country Boy, lakini pia mashabiki wengi wa Harmonize. Na mimi nikaona nisikae nao kimya, wacha nikusogezee hapa kwenye dawati la Msasa Media, afu tupie comment yako. Unaonaje kwa wasanii kuweza kuwa katika lebo lakini baada ya muda tena kutoka na kuamua kuanzisha lebo zao? Hii inakaaje? Je, ni maendeleo au waweze kuungana na kuhakikisha wanafika mbali kabla ya kuweza kuvunja mikataba hiyo au kuweza kumaliza mkataba huo? Bwana, hii ni Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Na cha kuomba fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu ni Msasa Media. Bwana, Msasa kisasa zaidi.